Jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Washirika wapendwa, mbele yenu amesimama mwenzetu mtumishi wa Mungu Parishweka Aisensia Kimambo, ambaye aliitwa kufanya kazi ya uparishweka katika kanisa la Mungu, Dayosisi ya Kaskazini, jimbo letu la Kilimanjaro Kati, lakini pia ushirika huu wa TPC na sharika zile zilizotajwa katika historia. Amefanya kazi yake kwa uaminifu, hakumwaibisha Bwana wake wala kanisa lake wakati wote wa utumishi wake. Amejionesha kuwa mtumishi mwema wa Bwana katika kuitenda kazi yake. Sasa amefikia wakati wa kustaafu na jimbo letu na dayosisi yetu imemruhusu apumzike kwa heshima. Sisi sote tunajiunga pamoja naye katika kumshukuru Mungu na kumsifu kwa ajili yake. Basi wapendwa, ninawaomba sasa, wapendwa washiriki, maparishweka na wainjilisti pale mlipo, naomba msimame. Maparishweka geukia sasa madhabahu. Parishweka Aisensia Kimambo, ninakupa pongezi na kukushukuru kwa kuwa ulipokea wito wa kanisa na ukakubali kufanya kazi ya uparishweka kwa miaka yote hii. Katika kazi hii najua ulipata mateso mbalimbali, wakati mwingine hukulipwa posho yako kama ulivyostahili, lakini kwa ajili ya kanisa ukavumilia, hukukimbia wito wako. Ingawa kanisa halitaweza kukulipa kitu, lakini mchungaji mkuu atakapodhihirishwa utapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Parishweka Aisensia Kimambo, ninakukumbusha kwamba ingawa umepumzika kuajiriwa kama parishweka katika ushirika huu, lakini uparishweka wako haukuondolewa. Kanisa likutazamia kwamba utaendelea kujionesha kuwa mtumishi mwema wa Bwana, washauri watumishi wa kanisa, wainjilisti, parishwekers na hata wachungaji vijana hasa, ukiwa kielelezo kwao kwa mwenendo, kwa upendo na hata imani. Ujiepushe na jambo lolote litakaloaibisha kanisa la Bwana. Usifukue mbegu ya neno la Mungu ulizozipanda katika
Basi kama mlivyopokea Kristo Yesu Bwana, nendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Jihadharini nafsi zenu, bali basi ili mpende Bwana Mungu wenu. Amen.
Bwana na waongeze ninyi na watoto wenu. Amen.
Parishweka, maneno hayo uliyosikia ya kuimarisha katika maisha yako mapya ya kustaafu. Sasa ungane na Mtume Paulo katika maneno yake aliyosema na Wafilipi, ukifuatana nami. Useme ili nimjue yeye
Ili nimjue yeye
na uweza wa kufufuka kwake
na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake,
na ushirika wa mateso yake, Nikifananishwa na kufa kwake,
Nikifananishwa na kufa kwake,
ili nipate kwa njia yoyote
ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika
Si kwamba nimekwisha kufika
au nimekwisha kuwa mkamilifu,
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo
la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo
ili nipate kulishika lile ambalo
kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu
kwa ajili yake nimeshika.
mpaka siku ile ya utimilifu. Amen.
Amen.
Parishweka, kwa niaba ya usharika huu, najua ya kwamba tulikoseana na wakati mwingine tulikukasirisha, lakini wewe pia ulikosea usharika huu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Nasimama hapa kwa niaba ya usharika na kanisa la Mungu kuomba tusameheane. Gloria pale.
Amen Baba.
Asante sana. Basi washarika tusimame tu. Mungu Mwenyezi yote, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa moyo kwamba umemwita mpendwa wetu Parishweka Aisensia Kimambo katika utumishi wako. Umemtumia vyema katika udhaifu wake. Bwana, tunakuomba umsamehe pale pote ambapo udhaifu wake ulijionyesha na pale aliposhindwa kutimiza mapenzi yako. Sisi wa ushirika huu wa TPC na kanisa lako tunakuomba umbariki yeye na nyumba yake katika siku hizi za kupumzika kwake. Tusogee karibu yake na tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usituache majaribuni, bali utuokoe na maovu. Kwani wako ni ufalme, nguvu. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa njia ya liturujia hii na maombi yaliyofanyika na kutangazia kwamba Parishweka Aisensia Kimambo umestaafu rasmi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hongera sana. Washarika, tuketi tafadhali. Tunda la kanisa.
Sheka, naomba watumishi wa dayosisi kwa jimbo mfike hapa. Parishweka, tafadhali mfike hapa. Mama mkuu wa jimbo, mama wa dayosisi, mama wa karibu tafadhali. Kwa kweli wainjilisti na wachungaji, mmepata habari kwamba mafao yenu sasa yatatunzwa na mfuko wa wastaafu wa dayosisi. Na furaha kuambia kwamba parishweka wetu Aisensia ni wa kwanza. Kwa hiyo hapa ni mafao yenu kutoka ofisi ya dayosisi, na nafanya hivyo kwa niaba ya dayosisi, na yupo parishweka wa dayosisi hapa, Mchungaji Kahwa anashuhudia jambo hili. Hongera sana na Bwana akubariki. Hapa kuna hela, ni cheki. Barikiwe na Bwana. Na hii kadi hapa parishweka ni zawadi kutoka mfuko wetu, kutoka ofisi ya jimbo letu. Hongera sana. Lakini kutoka ofisi yetu pia ya jimbo tumesema parishweka huyu asiende nyumbani hivi hivi. Tumempa kitu ambacho kitamsaidia katika kuendelea kurefusha maisha yake akimtumikia Bwana kwa furaha. Tafadhali upokee, kuna kitu kizuri hapa. Mshike vizuri, usipasue, usipasue. Asante. Kwa niaba ya Dayosisi Parishweka na jimbo letu tunakutakia maisha mema na marefu. Mungu akubariki sana mama wetu. Hakika na wewe. Asante sana. Asante sana. Basi mchungaji, tafadhali uendelee.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo letu la Kilimanjaro Kati, ninayo heshima kuwaweka mbele yako waliosimama mbele yako na katika madhabahu hii. Mwinjilisti Rahel Mpoli, tafadhali nyanyue mkono mkuu wa jimbo akuone na utabasamu kidogo, maana siku hii ni ya kwako pia. Aha. Lakini pia Pashweka Esther Julius Mambogo, jamani, mmelogwa na nini leo hamtabasamu hata? Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, hao waliitwa na Baraza la Usharika kwa ajili ya utumishi na wakapokea wito na wamesoma chuo chetu cha Biblia Mwika, na hawa wamefusu masomo yao, na baada ya kumaliza masomo yao basi walitumika katika usharika kipindi cha mwaka 2022 baada ya kuhitimu masomo yao 2022 Novemba mpaka mwaka jana. Na mwaka huu basi sasa usharika ulipata nafasi kupitia vikao vya baraza kuajiri rasmi kutumika sasa katika huduma hii ambayo Mungu aliwaitia. Hawa ni wazaliwa katika usharika huu wa TPC. Mwinjilisti Rahel anatokea mtaa wa Makumbusho, Kama unaelekea usharika wa Msitu wa Tembo. Ester anatokea mtaa wa Mserekia ambao uko nje ya kambi hii ya TPC. Kwa ajili hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, hawa wamekisi vigezo. Sasa nikuombe uweze kuwaingiza kazini ili watumike shambani mwa Bwana. Karibu sana baba.
Bwana asifiwe. Raheli, Raheli ataingizwa kazini kama mwinjilisti, lakini Ester ataingizwa kazini kama parishweka, lakini neno ni lile lile. Bwana asifiwe. Tuanze sasa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niwaombe washarika wote msimame tuombe. Mungu Mwenyezi yote, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe umetuagiza kuomba tupate watumishi wafaao katika kanisa lako. Tunakuomba kwa huruma yako utupe watumishi waaminifu watakaotumika katika shamba lako. Wajaze ufahamu wako waweze kutimiza maagizo yako yote. Wape ujasiri wa kukushuhudia wewe katika maisha yao yote, na mwisho wapokee katika uzima wa milele kwa neema yako. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Washarika mketi, lakini wachungaji na wainjilisti mbaki mmesimama. Isipokuwa washirika wangu wastaafu, naomba tafadhali mketi. Washirika Festa, tafadhali mketi, isipokuwa waliostaafu leo, bado mna nguvu. Asante sana. Wakristo wapendwa na watumishi mlioko hapa, wenzetu hawa wamechaguliwa na kuthibitishwa na usharika huu. Kama mlivyosikia mchungaji wa usharika akisema, usharika huu ambao ni sehemu ya KKKT Dayosisi Kaskazini na Jimbo la Kilimanjaro Kati, kwamba wabarikiwe katika kazi ya uinjilisti na kazi ya uparishweka. Kwa kuwa wameitwa katika huduma hii takatifu ya kuhubiri na kufundisha, tusikie neno la Mungu lisemavyo juu ya utumishi huu. Naye Mungu alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Waefeso 4 mstari wa 11 na wa 12. Kila usharika, ndugu zangu, unaye mchungaji ama wachungaji wa kudumu katika neno la Mungu, wanaohudumu katika neno la Mungu na sakramenti takatifu. Lakini ili kazi ifanyike vizuri na kundi litunzwe vizuri, yampasa mchungaji awe na wasaidizi wake. Usharika wa Mungu umewachagua hawa kwa niaba ya kanisa la Mungu. Sasa naomba mgeukie madhabahuni wapendwa. Ndugu zangu wapendwa, usharika huu na kanisa la Mungu linawatazamia kwamba daima mtashirikiana na wachungaji ambao watatumika pamoja nanyi katika kuhubiri, kufundisha neno la Mungu na majukumu yale mtakayopangiwa kulingana na katiba ya dayosisi yetu ya Kaskazini, na kwamba mtatunza mitaa na huduma mtakazopangiwa. Mtawatembelea wagonjwa manyumbani na kama kuna hospitali karibu, lakini mtawatembelea wazee waliofiwa na hata wenye shida mbalimbali na kuwafariji. Na katika kuwatembelea mtawatolea neno la Mungu na kuomba pamoja nao manyumbani na mahali popote ambapo watakuwa. Mkishirikiana na wachungaji, mtafundisha mafundisho ya kipaimara, ubatizo na kufundisha dini shuleni. Mtatunza sala Za mtaani, nyumba kwa nyumba. Siku hizi kuna morning glory, kuna evening glory, inakuja tena lunch glory itakuja. Kwa hiyo na hiyo mtatunza. Bwana atafunua mambo mbalimbali. Siku hizi Mungu anajifunua kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo mtatunza hayo, lakini parishweka utashirikiana na mchungaji katika kutoa huduma ya sakramenti ya meza takatifu kwa wazee mitaani, lakini kuandaa kwa ajili ya usharika mzima. Mtakuwa watiifu na wanyenyekevu. Mmesikia parishweka ya Sisia hili alishika, najua na ninyi mmejifunza kwao. Mtanyenyekea kwa mchungaji kiongozi kwa moyo bila kusukumwa, tena moyo wote, na mtawatii watu viongozi wote wenye madaraka katika jimbo na dayosisi yetu. Mkumbuke na kushika vema nafasi mlizopewa na usharika na dayosisi na kanisa la Mungu. Kumbuke na kushika vema neno la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo alisema kwa Marko mlango wa 10, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumishi wa wote. Watumishi wainjilisti mlioko na maparisheka mliopewa maneno, tafadhali msogee hapa, msomee waparisheka na mwinjilisti huyu yale maneno mliopewa, na wengine mkisogea nyuma yao. Karibuni. Naomba niwapee mic. Hata kama hujapewa, kaa nyuma ya wale waliopewa maandiko. Karibu ni wainjilisti. Nafikiri mmenielewa. Wainjilisti na maparisheka.
Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia.
Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo.
Ushike, lakini pia ufuate katika utumishi wako. Kumbuke vyema maneno ya Mtume Paulo aliyosema, wakumbushe ndugu mambo haya, na utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyofuata. Dayosisi yetu inaongozwa pia kwa kumsifu Mungu. Hapa kuna nyimbo 440. Utawafundisha washarika kuimba, wewe ukiwa mfano. Wainjilisti, kuna mtindo wa mapambio. Huo ni uvivu, ni uvivu. Mnajifanya mmekuwa wa kiroho sana, si ndio? Wa kiroho unatimiza mafungu yako hapo, si ndio ndugu zangu? Usipige maneno mawili mawili, waachie vijana. Vijana waruhusu kabisa. Lakini wewe fundisha nini? Nyimbo. Fundisha nyimbo. Kama hujui utajifunza. Katiba ya dayosisi yetu haijatoka, lakini unaijua, utaifuata. Na kutokuwa na katiba sio kigezo cha kuvunja katiba. Kwa hiyo utafuata katiba. Nikija kwenye mtaa wako nikikuta unafanya mambo ya hivi hivi, makanisa mengine yana taratibu mzuri tu, usiige makanisa mengine, fuata kanisa lako. Sawa sawa ndugu zangu. Kama unatamani kanisa lingine, kajiunge huko. Lakini kwetu tuna structure, tuna utaratibu. Usitamani vya wengine, tunza vya kwako. Unashangaa mtu anatamani cha mwingine wakati cha kwake hajakimaliza. Furu usirudie. Bwana asifiwe. Neno la Mungu tafadhali, Esther litakusaidia, lakini pia nyimbo na katiba ya neno la Mungu. Zikitoka kila mmoja atapata nakala yake. Hazijatoka, tafuta iliko, soma vizuri, kazi yako ni ipi. Ipi kabisa. Usiseme mimi nafanya hivi hivi kwa sababu sijapata nini? Katiba. Kuvunja sheria sio sababu ya kutokujua nini? Sio zawadi ya kwenda kutoa kwa familia, ni zawadi ya kazi. Kwa sababu wanapewa zawadi waliomaliza, si ndio ndugu zangu?
Sasa tunakutia tu moyo, hatukupi zawadi, tunakutia moyo. Kwa hiyo Esther, hiyo kanzu yako uiweke vizuri isiharibike, na vitabu vyako utakwenda kuweka vizuri. Pige basi makofi ya Kristo. Basi barikiwe na Bwana. Sasa utafika wakati wa kuwapongeza kufikia siku ya leo, baada ya mambo ambayo tutaendelea kuyafanya. Sasa niwaombe sasa mwende mkapumzike pale ambapo mlikuwa mmetoka. Sijui kama mna watu ambao mngependa wafike hapa, labda wachumba hivi. Basi kama upo uvumilie mpaka siku hiyo. Bwana asifiwe. Sababu inawezekana aseme kuja hapa jamani, kwani ni vibaya? Kwani umeanzia wapi mfuru? Si ndio? Asante. Yes, asante.
Asante sana. Mkiwa mmesimama hapo, niombe